Hautakiwi kuwa na mtoto yoyote wala familia.
You're not supposed to have any child or a family. Reveal.
Hatakiwi kuwa na watoto wala hatakiwi kuwa na nini?
He's not supposed to have children or a family.
Familia.
Una watoto wangapi?
How many
Watatu.
Watoto, mke uliyezaa naye yuko wapi?
children do you have?
Ipo Dodoma.
Yuko Dodoma.
Ndio.
Mkoje?
How is she?
Ni vita.
Ah?
Ni vita.
Sio vita, humtaki.
It's not a challenge. You don't know what to.
Sasa hivi unatafuta njia nyingine ya kumtafuta mwingine wa kumuoa.
You are seeking for another way of finding another
Ni kweli.
Eh?
one to marry.
Ni kweli baba.
Search. Prophesy.
Mlikuwa mnaona nimechanganyikiwa eh?
You see, as if I'm confused.
Ngoja niwaonyeshe hiki kichwa changu kikoje.
Let me show you how I am.
Bro, tatizo sio huyo mwanamke, na hata utakayemuoa sasa hivi akizaa anakuacha na anaondoka na watoto.
The problem is not that woman. Even the one you're going to marry. If she bears children, she will leave you.
Saidie baba.
Baba u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Hivi unawezaje kuishi hivi
How can you live like this?
na umezaa tena sio mmoja, wa pili na watatu, alafu unajiona uko zero, unatafuta kuanza upya?
And you have children. 3 children. You see yourself as zero, seeking for another thing.
Is it? Hebu sema neema ya Mungu ishuke.
Say, may the grace of God come down.
Unaona kitu kama hicho? Sasa mimi ninachokiona kwenye vinasaba vyake, hauruhusi kuwa na familia wala watoto.
You see this thing? What I see in his DNA, he's not supposed to have a family or children.
Alafu sasa sababu ni nini?
And then,
Bro, usinishangae.
Kaka, please do not be amused.
Kichwa cha Jackson hainaga sura maalum. Haruhusi kuwa na nini?
He's not supposed to have a family or children.
Na watoto. Yaani sasa jamaa ameshajiandaa, ajenge hivi, nikishamaliza kujenga.
He's already set himself, oh, after I build.
Search, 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 search. Prophesy.
Nikishamaliza tu kujenga chap.
Once I'm done building a house and God blesses me, I'll marry.
Na Mungu akanibariki. Chap naoa. Angalia.
Look at this.
Lakini kwani mimi nakosa gani?
Where did I go wrong?
Mimi nikiongeaga nafunua hapo hapo.
Oh, yes.
Once I speak, I reveal.
Lolote lililofichwa, wacha Mungu aweke wazi leo.
And may God reveal it today.
Lord Jesus.
Unakuwa na nyumba lakini ni kama hauna nyumba.
But you don't have
Unakuwa na watoto lakini ni kama hauna watoto. Wacha Yesu wa mbinguni akukumbuke leo.
May Jesus remember you today.
Jesus.
Tunawaona watu wana shida, kumbe ni sisi tuna shida.
We see people have problems, but we're the ones who have problems.
Usiwe mwepesi kumuona mtu ni mbaya, kwa sababu hitimisho ya maisha yako imewekwa kwenye hichi kidole.
Do not be quick to see someone because your destiny is placed on this finger.
Ukiona kwa namna, hata kama umelogwa, aliyekuloga hajaanza kwenye uchawi, amekutafuta wewe.
Even if you're enchanted, the one who enchanted you did not start through sorcery. He seeked you. Hold your neighbor, say, don't look at the outer.
Usihangaike na kilinge, jihangaikie wewe kwanza.
Seek yourself first.
Angalia anavyohangaika jamaa, alivyopanga vitu.
Look at how he's struggling.
Usilie, kwa sababu ukilia utanivuruga kichwa.
Don't cry, because if you're crying, you'll scatter me.
Na mimi ukinivuruga kichwa, basi cha muhimu wewe vumilia, nikuambie sababu ni nini.
And once you scatter, the most important is to be patient.
Amen.
So I tell you what is the reason.
Nimesema hivi, injili sio rahisi, inahitaji neema kutoka mbinguni.
I said this. Gospel is not easy. It needs grace from heaven.
Oh, yes.
Pe Yesu Kristo makofi ya kutosha.
Clap your hands for Jesus.
Huyu jamaa hata angeoa wake 10, kila mwanamke angemuoa, hata kama angezaa angemwacha.
No matter how many wives he had, every time they bear children, they will leave him.
Na shida haipo kwa wanawake.
And the problem is not the women.
Kuna sehemu kuna shida.
There's a place where there's a problem.
Kuna sehemu
Kuna shida.
There's a place with a problem.
kuna shida. Ukiona una tumbo la kuzaa watoto afu uzai, nisikilize.
When you see you have a womb and you don't bear children, listen.
Ukiona una tumbo la kubeba
When you have a womb
alafu unashangaa ubebi hapa.
and you're surprised, you don't bear children. Here, the pinky finger.
Hii ndio maana ya nabii. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, niliwatoa katika nchi ya Misri, na nilipowatoa nimewapa ahadi ya mimi kuwa pamoja na ninyi
Once I removed you, I gave you a promise for me to be together
Oh, yes.
ili muwe na kizazi imara na ili mbarikiwe kwa namna tofauti tofauti.
so that You can have great marriage.
Oh yes.
Lakini ninyi mlipoingia kwenye nchi, niliwakataza msiambatane na watu fulani, sio kwa sababu Mungu ana chuki.
But when you entered in that country, do not go to not hate.
Vinasaba vya wana wa Israeli na vya wale watu vilikuwa haviendani,
But the DNA of Israelites and of those people were not going together.
Yes.
na vikikutana ni balaa. Mwanangu nisikilize, unachohitaji kwanza, moja, tuliza kichwa, kwa sababu hatia ilianza kwa baba yako, alafu ilipotoka kwa baba ikakupata, na imekupata kwa wakati ambapo hukutarajia kuwa na familia wala hukutarajia kuwa na ndoa.
My child, listen. What you need, be calm. Because, and from your father, it got you. And it got you when you didn't expect to have a family or marriage.
Ni kweli baba.
Once it got you, before you met the one you bore children, you jumped.
Ilipokupata kabla hujakutana na huyo mwanamke uliyezaa naye, ilipokupata uliruka
Ni kweli baba.
You ran away.
Prophesy. Search.
bila kujua unatengenezewa tu kesi, hati.
There's a case against you.
Ukaruka ukajifanya unajua kuruka kama tai.
And you ran away.
Huu mchakato ni wa muda mrefu, na hichi kitu ni cha muda mrefu sana.
This is a long time process. And this is a long time thing.
Ulibadilisha mpaka mazingira ya kazi.
It has even changed the way of your workplace.
Ni kweli baba.
So, I don't judge you.
Sikuhukumu, ila Roho wa Mungu anayefanya haya
But the Spirit of God,
mshukuru,
Amen.
thank Him.
kwa sababu hiki kitu ni kigumu kuliko.
Because it's a difficult thing.
Mwambie jirani yako una vinasaba vya familia,
Tell your neighbor there's a family DNA.
Vinasaba vya familia.
vikishikiliwa mateka unaweza ukawa adui wa kila mtu.
Once they're held captive, you'll be an enemy of everyone.
Yaani unaweza kushangaa kila mtu unayekutana naye ni balaa kwako.
You'll be shocked. Everyone that you meet is just disastrous.
Hichi kidole mnaona ni kidogo, lakini ina uwezo wa kuoperate na kila kitu cha maisha, na ina uwezo wa kukuambia umalizeje kwenye hii dunia.
You see this finger? It operates with everything. It has the ability to tell you who you are.
Thank you. Nenda madhabahuni, mshukuru Mungu.
Go to the altar and thank God.
Nitakushauri tu mwanangu,
I will advise you.
Ndiyo baba.
kwa sasa hey, weka kila kitu pembeni, tumalize mambo.
For now, set everything aside so that we finish this.
Amen.
Hii haihitaji mbinguni, alimradi imeandikwa tuna mamalizana hapa hapa duniani.
It doesn't need help heaven. So as long as it's written,